Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Lakini huduma nyingine ambayo tulianzisha mwishoni mwa mwaka wa fedha uliopita, ambaye najua wananchi, waandishi wa habari mlishikia kidedea kweli kweli, ni huduma ya kuweka kipandikizi au vipandikizi kwenye uume. Hapo ndo penyewe, si ndio? Ya mtaka kusikia, naomba nizungumze kabla mjaniuliza, kwa najua mngeniuliza tu hili swali. Uongo. Mngeniuliza. Yeah. Tulikuja kwenye vyombo vya habari tukawaeleza kwamba tumeanzisha hii huduma baada ya kubaini changamoto kubwa. Kwa sababu tunaona hata wenzetu waganga wa kienyeji wanapita mtaani kule na dawa ya kutibu tatizo hili na kadhalika, na kweli wananchi wanasumbuka. Sisi kama taasisi ya umma tukaona kwa nini tusije na mkakati wa kuweza kuwasaidia wananchi wenye changamoto za nguvu za kiume. Kwa maana hiyo tulianza kutoa hii huduma mwezi wa 6 kwa kuwahudumia wanaume wawili. Lakini tu kwa habari njema kutoka kwao, mambo ni mazuri. Ni habari njema tumezipata kwamba mambo ni mazuri sana, kwa sababu tuliwapa masharti wakae wiki 6, baada ya wiki 6 tuweze kujaribu mitambo. Mitambo imefanya kazi vizuri. Hizo ni taarifa kutoka kwao wenyewe, kwa sababu tunaendelea kuwafuatilia. Kwa kweli wametuambia matokeo ni mazuri sana na wamefurahi sana sana sana, kwa sababu imerejesha heshima kwenye familia zao. Hiyo ni habari ambayo pia nitaka niwaeleze kwamba wale tuliowahudumia matokeo ni mazuri, yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo tuko katika harakati sasa ya kuongeza wigo wa utoaji wa hizi huduma, kuzifanya ziwe zipatikane kwa yote anayezihitaji. Na hawa wenzetu ambao wanatengeneza vipandikizi wamefungua ofisi Dar es Salaam, wanakamilisha taratibu za usajili kusudi tuweze kuipata hivi vipandikizi kiurahisi. Natumaini baada ya kuanza sisi, najua na hospitali zingine itabidi zianze kutoa hizi huduma kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Uhitaji ni mkubwa, sisi peke yetu hatutaweza kutosheleza. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu kutoka hospitali zingine wajue namna ya kuvipata, lakini pia wanaweza kaja kupata mafunzo ambao wamefundishwa hapa kwetu kusudi wananchi waweze kufurahia nchi yao na waishi maisha wanao yapenda. Lakini kwa upande wa gharama, najua pia mtu angeweza kuuliza gharama. Zipo aina tofauti tofauti za vipandikizi, lakini hivi ambavyo tumeanza kuvitumia sisi gharama yake sio kubwa sana. Sio kubwa sana, ipo, lakini ukilinganisha na tabu ambazo mtu anazipata, nafikiri anaweza akapambana akaipata ile gharama. Kwa wastani ni milioni 6 mpaka milioni 10. Inatosha, eh? Tutaweza kuimudu, eh? Inawezekana. Basi ndo hivyo. Kwa hiyo sio gharama kubwa sana kama unavyosikia milioni 50, milioni ngapi huko. Hii kidogo tunaweza tukachangishana sisi wanaume tukasaidiana, si ndio? Inawezekana kama tunachangia harusi, kwa nini tusichangie mwanaume mwenzetu? Kwa hiyo habari njema ni hizo kwamba wale wanaume wawili kwa kweli mambo ni mazuri. Hiyo ni ushuhuda ambao tumeupata kutoka kwao. Basi hizo zilikuwa ni huduma, lakini naomba nizungumzie miradi. Mitindo ya kujamiiana, ni kweli nafikiri mlisikia kipindi kile mpaka ile chapisho linatoka ni kitu ambacho sio kitu cha kawaida. Ndio maana likatolewa lile chapisho. Sio kitu cha kawaida, sio kitu ambacho kimekuwa kijulikana kwamba kuna aina fulani ya staili ukifanya inaweza kukuletea hatari hiyo. Lakini kuna kitu sisi wataalamu watu tunaita case reports. Ikitokea kitu ambacho sio cha kawaida, ni lazima ukiandikie kuihabarisha jamii kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kuletea madhara haya. Ina maana kuna mwananchi aliyepatikana na tatizo hilo kwa kutumia staili ambayo wataalamu walizungumzia. Ina maana yeye mwenyewe ndo alieleza na akaja na tatizo hilo la uume kuathirika na hadi akafanyiwa upasuaji pale kurekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatolewa kwenye jamii kama tahadhari, kwa sababu kuna mmoja wetu umefanyaje, Imemkuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho naweza kusema, mwananchi aliyefika pale kwa tatizo hilo mpaka ikaandikwa hiyo ripoti ni mwananchi mmoja, lakini unaweza kujua wangapi ambao wako kule hawajaweza kufika mahospitalini. Kwa hiyo ile habari imetolewa tu kama sehemu pia ya tahadhari na kuona namna gani, kwa sababu huwezi kujua, tunasema mmoja, lakini unaweza kukuta kule kwenye jamii kuna wapo wengi ambao wameathirika. Yaani aliposikia ile akasema, ah, hivi kumbe kwa sababu nilifanya namna hii ndio maana nikapata hivi. Basi wale wengine waweze kuelimika na waweze kujikinga kusudi tusiwaache. Tunajua kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kusababisha hivi. Tusipowaambia tunakuwa tuwatendee haki wananchi. Kwa ndio maana ukaona ni vyema tuiseme, hata kama sio kesi nyingi, lakini imetokea hiyo ambayo ameweza akafika hospitali, wengine waenda wanaishia kule, unaweza kukuta ni wengi. Ndio maana likachapishwa lile chapisho kama case report kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida, ila kimejitokeza. Na maana kama kimejitokeza, mbona kaendelea kujitokeza tena kwa mtu mwingine? Kwa hiyo kuhabarisha umma na kuwapa tahadhari si jambo baya, hata kama ni mtu mmoja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.